Bima Pub, urahisi wa maisha.
Hali ya utapiamlo katika mkoa bado ni kubwa, maana yake Tanzania inaenda kufikia kiwango cha asilimia 24. Sisi bado tuna asilimia 38.6. Kwa hiyo mkoa utaendelea kusimamia kwa ukaribu utekelezaji wa mkakati wa lishe ngazi ya jamii na halmashauri, kwa sababu kule kwenye jamii ndio kuna watu wetu, lakini utafiti wa hali ya lishe katika ngazi ya halmashauri utasaidia kuibua matatizo yanayosababisha lishe duni.
Tunachohitaji ni kupata matokeo ya shilingi 1000, na kuna mdau mjumbe mmoja amejibu vizuri kwamba shilingi 1000 ni lazima iwe na process mbalimbali ili iweze kuonyesha matumizi yake. Kutakuwa na vikao, kutakuwa na supervision, kutakuwa na shughuli mbalimbali ambazo zimepangwa, lakini mwisho wa siku vyote vinaenda kuleta tija kwa mtoto yule ambaye tunamlenga. Wajibu wetu ni kuifanya jamii kujua, kwa sababu vyakula viko kwenye jamii. Yaani huo ndio ukweli. Vyakula vyote tunavyozungumza, tunavyovitaka kwa ajili ya lishe vipo kwenye jamii. Sasa kinachokosekana kwenye jamii ni elimu, na ndio hii ambayo tunahangaika kujengeana sisi kama viongozi, lakini na kujenga elimu kwenye ngazi ya jamii na viongozi wa jamii. Kwa hiyo shilingi 1000 mgawanyo wake unakwenda hivyo. Kazi kubwa iliyokuwa Mheshimiwa Mwenyekiti ni sisi sasa kuisimamia hiyo shilingi 1000 kutoka kutekeleza yale majukumu kwa efficient na effectiveness, kwa maana kupata matokeo tunayoyataraji. Kuigwa na sisi kama mkoa mkuu tutaendelea kuhimiza kwenye eneo hili kwa niaba yako na kwa niaba ya katibu tawala kuhusisha watoa maamuzi ngazi ya halmashauri. Hakuna namna nyingine watu wanaweza kufanikiwa kwenye lishe na kwenye viashiria mbalimbali, hata elimu. Hatuwezi kufanikiwa kama watoa maamuzi hawaoni matokeo. Kwa hiyo kutengeneza scorecard, kuipresent kwenye baraza la madiwani, hakuna anayekubali kuona nyekundu. Ndio maana tunaona kwenye lishe kama ingekuwa sio nyekundu hakuna mtu angehangaika na lishe. Lakini kwa sababu kuna nyekundu na njano kila mtu anahangaika. Kwa hiyo hata kwa madiwani ni hivyo hivyo, na utaona hata swala la lishe au chakula mashuleni automatically wataanza kuliadopt kwa sababu wanaona kumbe mwisho wa siku tunapimwa na watoto wetu wanakosa vyakula mashuleni. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nakubaliana sana na mchango mkubwa na mzuri ambao mkurugenzi ameshare na sisi kutoka Mbogwe, na sisi kama mkoa ni kuahidi tutauchukua kwa ajili ya kuhakikisha tunatoa maelekezo kwenye halmashauri nyingine kuweza kuadapt kile ambacho kizuri kinafanyika. Magrupu.
Mwaka jana tulishiriki kikao cha tathmini ya lishe na Mheshimiwa Rais tarehe 30 Septemba kama sikosei, na miongoni mwa taarifa ambazo ziliwasilishwa ni pamoja na mkoa wetu kutokufanya vizuri kwenye lishe, na yako maeneo ambayo performance yetu ilikuwa chini. Tulikubaliana kwamba madam tathmini imefanyika kwenye kota ya kwanza, kwa ni vizuri tukahakikisha kwamba hatuzembei katika utekelezaji wa afua za lishe katika mwaka huu ambao umemalizika mwezi uliopita. Kwa hiyo kikao chetu hiki ni kikao cha nne kwa mujibu wa kota. Kwa hiyo ni kikao ambacho kitatupa taarifa ya utekelezaji wa yale ambayo tulikubaliana kwenye financial year iliyomalizika. Mtakumbuka katika ziara zangu za mara kwa mara nimesisitiza sana jambo hili, na nimesisitiza kwa sababu iko kacha wakati mwingine kiongozi mkuu anaagiza halafu watu wana take for granted, na sio kacha nzuri sana, kwa sababu katika mambo ambayo yanaonekana ni subordination ni pamoja na kuagizwa jambo ambalo ukalipuuza.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.